Wanaume kwenye familia hizo unakuta tunapigwa na wengine na wake zetu, lakini tukifika nafasi za kituoni, unapotoa hoja kwamba nimepigwa, unachekwa tu, hausaidiwi msaada wowote. Hili mnatusaidiaje kama wanasheria?
Asante, wamekusikia. Mama Samia kakusikia.
Mimi kwa jina naitwa Agustino Mahona, maarufu ni Mahona, kijiji cha Mlale, wilaya ya Mbogwe, kata ya Ushirika. Ninazungumzia upande wa ndoa. Upande wa ndoa, kweli tuna ndoa. Ndoa zingine zinakaa salama kabisa, na unapofika sehemu fulani unaikuta ndoa haina migogoro na maendeleo utayaona ni mazuri, kwa sababu wale wanandoa hawana migogoro. Lakini utakuta kwenye ndoa ambayo ina migogoro na maendeleo hayapo. Kwa mfano, mimi nina rafiki yangu mwanamke hataki kuwa kitanda kimoja na mwanaume. Unaona, yeye naye analala pembeni na mimi ninalala pembeni. Ukimuulizia anakuambia kwamba mimi sikutaki, na huku tuko kwenye mji mmoja. Sasa basi, kupitia hii kampeni ya Mama Samia Suluhu imetufungua uwazi kabisa kwamba tuongee na sisi wanaume. Kweli wanaume tunaonewa. Mwanamke labda anakuwa na kanguvu tu kidogo tayari, au mwanamke anawakonvinsi wale watoto wake wale, mimi wananitenga. Unaona, nazungumza huyo rafiki yangu huyo aishanyanyasika sana. Hasa hiyo, na sisi tunaomba msaada kwenu, hasa hasa muwaelimisha akina mama kuhusu juu ya ndoa. Ndoa inatakiwa iheshimiwe. Nisemee tu kwa yule rafiki yangu anayepigwa sana yule, leo hayupo na mama yule hayupo hapa, lakini namzungumzia yule rafiki yangu, huwa anapigwa, anatishiwa na kufukuzwa kabisa pale nyumbani. Unaona, paka yani hamna amani hapo. Hawa kina mama kwa sababu wamekuja kutoa elimu, basi hii elimu nitaenda kumwelimisha huyo rafiki yangu, hatimaye awaombe siku yote ikijitokeza, au pengine tumeambiwa kwamba katani pale kuna afisa maendeleo ya jamii, ataenda pale ili akatoe maneno yake mazuri kuhusu na ndoa yake, juu ya ndoa yake, ili isuluhishwe vizuri. Kwa kweli sisi wanaume tunahangaika sana. Utakuta mwanamke amekuwa kibabe pale kwenye mji, na wewe sasa ukitaka kwamba ufanye sijui nguvu, kuna watoto na watoto wameshawajenga jenga, wanataka wanakuambia we baba we mlevi nini, mambo mengi tu. Mwaka mzima hamna kabisa, sijapata tendo lolote la ndoa la furaha kwenye ndoa yangu hamna. Kwa mfano fulani pale Juma, yeye paka ameamua kuachika kabisa na yule mwanamke, hamna raha. Sasa tutafanyaje? Wanawake wanatunyima haki zetu.
Mwanamke na mwanaume, kila mtu ana haki ya kupata haki yake kutokana na changamoto anayokutana nayo. Sasa naomba nikwambie, ukikutana na changamoto ya kupigwa, unatakiwa uanze na hatua kwenye ngazi ya kijiji. Unaenda kushtaki kwa mtendaji wa kijiji, anasikiliza shauri lako. Ukiona kama hajakuridhisha, unaenda kwa afisa ustawi wa jamii, anasikiliza shauri lako. Ukiona na penyewe kwamba haujalizika, unaenda dawati la polisi, kituo cha polisi, unasikilizwa shauri yako. Ukiona na penyewe kwamba haujalizika, unaenda mahakamani. Changamoto ni kwamba wanaume mnaogopa kuja kuripoti, na taarifa ni kwamba na uhakika ni kwamba mnanyanyasika ndani, kuna wengine mnapigwa, wengine mnafanyiwa vitendo vya kikatili, lakini hamji kuripoti. Kwa hiyo nitumie fursa hii ya kampeni ya Mama Samia msaada wa kisheria kuwatangazia wanaume wote, endapo unakutana na ukatili ndani, njoo ripoti, ofisi zipo kwa ajili ya kusaidia.
Basi mimi nipende kuongezea hapo kwenye swala la kaka kwamba inatokea amepigwa, lakini akija kituo cha polisi anaishia kuchekwa. Mimi nikuombe kitu kimoja, ukifika kituo cha polisi kama umepigwa, omba kukutana na dawati la jinsia na watoto.
Ukifika kule tuna askari wa kiume ambao wako dawati ya jinsia, lakini tuna askari wa kike. Tutakusikiliza na tutakuhudumia. Hiyo na ushahidi mmoja. Kuna mama mmoja alikuwa anampiga sana mume wake. Yule baba akavumilia, akaona ameshindwa. Ile kesi tulipeleka mpaka mahakamani mwisho wa siku. Lakini kufika pale hukumu imetolewa, mama ahukumiwe, afungwe. Mwanaume alishangilia pale pale mahakamani. Bora saizi ni heme. Sasa hakujua sheria za mahakamani. Mwisho wa siku wote walienda wapi? Gerezani. Kwa hiyo tusihofu au tusiogope kuja kituo cha polisi. Njoo ulizia dawati ya jinsia na watoto. Ukiona unakosa ulizia Afande Nuru utanipata. Unaelewana wananchi wa Nyakafulu? Asanteni sana.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.